Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, rasmi ngoma yetu bwana imetoka.
Yep.
Ngoma ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu sana. Ngoma ambayo tulikuwa tuliona kipande kifupi kwanza, tuliweza kuwaletea One Together kwamba kitu ambacho kinatengenezwa ni remix.
Yeah, juzi hiyo. Yep.
Sio remix ile, ila ni kipande ambacho si, ili ni remix ati.
Itakuwa ni nahisi ameweka kama ilivyokuwa kwa Diamond. Ile nani Papa Mobimba eh. Kwa maana yake na yeye kwa sababu ile ngoma ya Diamond tukasema ni remix. Hapana, ila kwa Koffi, Koffi aliimba afu akaja akaweka aliweka ka remix ka ngoma kake afu akaendelea sana vitu vingine.
Akaendelea vitu vingine, okay.
Kwa maana yake na huyu hapa huenda Awilo naye pia atakuwa amechukua ka kipande fulani kwenye ngoma yake, kwenye mstari yake akabidi akaweke afu akaendelea na vitu vingine.
Okay. Bwana, ngoma ni ile ile.
Ndugu yangu naomba sasa mba nini hapo? Hicho ni Kikongo, Kikasai au Kilingala? Maana umeongea vitu ambavyo sijaelewa kabisa ndugu yangu. Sijaelewa kabisa hapo ndugu yangu.
By the way, jamani, kipande ni hiki hapa hivi ambacho kimeweza kutoka.
Ai, nakupenda kama jana. Ai. Ai, nakupenda kama jana. Ai.
So kama ambavyo umetoka kukisikiliza, ngoma itakuwa ya moto.
Yep.
Ngoma itakuwa ni ya moto sana.
Naona mpaka sasa hivi wanaelekea kwenda kutoa video.
Wanaelekea kwenda kutoa video, yeah.
Kwa maana yake unaona issue ni muda wote inatoka.
Muda wowote. Harmonize hapoi bwana. Mimi nilitarajia Harmonize labda atakuwa nani?
Harmonize
Atakuwa ni mtu fulani wa huzuni.
unyonge unyonge.
Unyonge ameachwa.
Na ndio mwanaume atakuwa hivyo. Mwanaume ndio atakuwa kama Harmonize. Kweli Harmonize anaposema yeye ni jeshi anamaanisha kwa sababu mwanaume ukikaa eti umeachana mwanamke unakaa kinyonge si nini unashindwa kufanya kazi zako inakuwa sio shikaji. Sasa Harmonize nataka niulize kitu kimoja kwa sababu nakumbuka juzi kati alipotoka Arusha na Kajala akafikia moja kwa moja kwenye Leo Tena ya kina Mwijaku Clouds pale. Kuna kitu alichokiongea alisema kwamba sasa mimi muziki nataka kidogo nipumzike kwa sababu mwaka jana nimetumia nguvu nyingi sana mpaka mwisho mpaka mwanzo wa mwaka huu. Nimetumia nguvu nyingi sana kuandaa albamu yangu. Ni kwa sasa hivi nataka niwape nafasi hawa wale wengine wakina Ibra, wakina Chidi, kina Kili na Kanchi na wao watoe, lakini mimi sasa hivi baada ya muda ndo nitachia albamu yangu.
Na wao watoe.
Lakini naanza kuona tena anachia tena magoma mengine. Kwa hiyo sasa vipi sasa hawa? Yaani kwa sababu kama yeye mwenyewe alisema hivyo tena anabadilisha ratiba au ni aje kwamba amemwona Koffi na Awilo inabidi atumie fursa kwamba sasa hapo tutampata lini tena.
Chap chap.
Kwa hiyo inabidi hata kama mimi
Lakini sometimes wasanii hawa wanaongeaga maneno ambayo hawafanyii kazi.
Of course, kwa sababu
Yaani unakuta neno ambalo analiongea mtandaoni na lile la ofisini ni vitu vitofauti.
Kwa sababu hapa ametoa ngoma ile japo yenyewe ilikuwa ni ya majungu majungu ile ambayo na Rayvanny akamjibu Nyamanza, ile ilikuwa nje kabisa ya ratiba. Ametoa tena, anakuja tena anatoa hapa ngoma na Awilo ambayo inaonekana ni bonge la ngoma. Linamzuka.
Linamzuka sana, linamzuka sana.
Yaani ngoma hii ngoma kikweli mimi naiona mbali.
Sema wasanii wetu kumbe wanajua kutembea na hizi ngoma za Kikongo.
Yeah.
Yaani wote hawajaribu. Nandy, Diamond, Harmonize, kionjo kidogo tu lakini kinaonekana kabisa kwamba kwa sisi ambao ni wapenda burudani tutaruka nalo.
Naona kwa sababu hiyo ngoma inataka kufanana kama tin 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 tin. Unaona beat? Yeah, beat umelisikia vizuri?
Nimesikia vizuri.
Nilikuwa nasikia kama beat inakuja kama vile agae nagae nagae eh eh.
Biti hapo labda unaweza ukalisikiliza kidogo.
Ai, nakupenda kama jana. Ai.
Bwana, kama ambavyo umetoka kusikia. Hii sasa ndo ngoma ambayo H Baba alikuwa anatakiwa aseme mtu hawezi kukaa.
Kwamba hakuna mzee Kijana mtoto ambaye atakaa kwenye ngoma ikishapigwa, lakini sio uone ushamba huo, kwa sababu ushamba ndio kwa hata mimi nililala.
Ule ushamba mimi nilikaa. Lakini hii na uhakika siwezi kukaa.
Kwa sababu ushamba huo ni ushamba, na promotion iliyopewa kina Chibaba, kama mtu atakaa IG laki si nini nini laki. Sasa mbona afu ngoma nikawa na hamna ni ya kuchezeka. Sawa ni ya kuchezeka, lakini haina mzuka kivile, yani mimi nishindwe kukaa. Lakini hapa hivi hii mbona unaamka, yani unavua na shati unacheza, hii ni hata hii ina mzuka kwangu mimi, ina mzuka wa kutosha.
Iko vizuri. Iko vizuri. Kwa iko shamba.
Ushamba yenyewe ni ngoma kali, lakini kwenye kuchezeka hii hapa ni moto.
Yeah.
Hii mpya hii ni hatari sana.
Unajua mimi kipindi nipo shule nilikuwa ni dancer.
Dancer.
Sikudanganyi. Nilikuwa ni dancer wa hatari.
Dancer. Okay. Sawa sawa.
Sikudanganyi, sikudanganyi.
Okay.
Mwambie ukweli.
Like serious? Okay. Sawa sawa.
By the way, kwa kweli sisi tunasubiria ngoma.
Yeah, hivi haya ndo mambo tunayotaka. Haya mambo ya makiki, mambo ya nini, si mara imeende karudi, tunataka mziki sasa hivi ndio uongee.
Yeah, muziki bwana. Nakubali.
Diva ametoa ushauri mzuri sana asubuhi kwamba asivi tunataka tuone Harmonize unafanya kazi kwa sababu una uwezo mkubwa sana.
Kweli.
Kati ya watu ambao mimi nawakubali sana kwenye masuala ya uandishi, Harmonize yuko vizuri.
Ya sana.
Ni mwamba mmoja ambaye akiandika anatikisa kweli, sema awe serious kwamba mimi sasa hivi nataka kazi juu ya kazi. Mbona wanakaa vijana wengi sana hapa Bongo. Watasema da, Harmonize ni moto. Harmonize anajua sana, anaandika, yani yuko anafu ana melody kali, anabadilika kulingana na mazingira.
Kweli.
Kwa anabadilika kulingana na ngoma. Kwa hiyo Harmonize mimi nakwambia tu brother, bwana ndugu, fanya kazi. Piga kazi.
Paka watu waseme hivi huyu ni Harmonize kweli?
Mpaka Kajala aseme bora tu nirudi kwa Harmonize. Fanya makolabo tofauti tofauti, yani mpaka wenyewe waone, yani unajua zile tamaa. Unajua unaweza kufanya kitu fulani mpaka yule ex wako akasema da, I say, yani Harmonize si yuko na fulani. Harmonize leo hii tumuone yupo na Chris Brown. Nani mwanamke gani hapa Bongo, star gani ambaye hataki kuonana na Chris Brown? Kama hata kupiga, hata kumshika tu mkono hivi, eh? Au Justin Bieber. Kwa hiyo unaona Harmonize ipo anakunywa hata chai pale kwake. Sema da, ningekuwepo sasa hivi yani kwa Harmonize tu Justin Bieber ningekuwa nampikia mimi chai. Kajala huyo anakuwa anaumia. Kwa hiyo piga kazi mpaka ex wako anasema da, ningekuwa kwa Harmonize mapicha picha na kina Justin Bieber ingekuwa ni kawaida tu.
Mtu mmoja anasemaje, tafuta hela mpaka mama mkwe wako aanze kusema mme wetu.
Karibu mume wetu.
Ukweni uanze kuitwa mume wetu.
Mume wetu yani wote. Mtoto wake na wewe yani wote karibu mume wetu, mume wetu kaja. Kwa maana yake ni sababu ya pesa. Kwa Harmonize mimi hapa ngoma naisubiri.
Acha nani, kuna misemo zingine bwana, nilisikia mzee baada nikacheka kidogo nife. Kwa mimi tafuta hela mpaka mama mkwe aseme karibu mume wetu.
Mume wetu. Akisha kuona mume wetu kaja. Kwa hiyo mimi ndio hivyo, ndio vitu anavyovitakia. Yaani ndio issue tunazozitaka.
Yeah.
Ni mziki, kwa sababu wasanii wengi wamelialia hapo. Nimeona ma legend wakina Professor J, wakina nani, wakina Madee, mpaka sema yani Madee mpaka akasema kwamba hivi inafikia mpaka hatua nashindwa kujitangaza kwa wakwe zangu, yani kule alikooa, kwamba mimi ni msanii kwa sababu ya mambo yanayoendelea, kwamba wasanii ndio hivi, wahuni wahuni. Kwa hiyo inafikia hatua mpaka anaogopa sema, si unajua mimi kazi yangu mimi ya usanii, yani kwa sababu nitakiwa nijivunie usanii wangu endapo ingekuwa hakuna mambo ya ajabu ajabu, lakini kuna mambo ya ajabu mno sasa hivi mpaka nashindwa kujivunia. Kwa sasa hivi pigeni kazi wasanii wakina Harmonize.
Bwana, yeah, pigeni kazi. Na ndio kitu ambacho tunawajua kupitia kazi zenu bwana.
Yeah, sio makiki, kwa sababu nani alishia kutoboa kwa kiki?
Sio makiki.
Yani kwamba ametoka tu anatengeneza kiki na sio muziki.
Harmorapa.
Harmonize sasa naye kuja kwa ngoma.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.